Asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika majaribu yote tunayopitia, Mungu anaumba moyo wa subira maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hili fundisho sio rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, hili fundisho sio rahisi bila moyo wa, lakini tunapolibeba kuna kitu ambacho utapata wewe mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika majaribu haya yote tunayopitia, katika maji mengi ambayo tunapitia, kumbe Mungu ana moyo wa subira huwa anauumba katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba hata kama kumbe mimi Make Joseph nilikuwa nimekosa moyo wa subira, katika hali hii ninayoipitia, Mungu anazidi kuumba moyo wa subira maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes, Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Lililobaki ni kuzidi kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu, ya kwamba katika haya yote tunayoyapitia hatuwezi, wapendwa, isipokuwa kupitia kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba moyo wa Mungu ukaumbike maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesikia kushukuru sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na changamoto nyingi, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati hata alikuwa nikipigiwa simu, hiyo simu hata siwezi shika.
Amina.
Juu yule anapiga simu, huyu anapiga simu, kila mtu ametumaini Make Jose ya kwamba akapeane, kwani Helen anaendeleaje? Lakini namshukuru Mungu maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasimama mbele za Bwana nikamwambia Mungu, nakumbuka kuna mtumishi wako mmoja pale jangwani uliomlisha kupitia kunguru, na ninajua wewe Bwana umwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu apendwe. Sasa hivi dadangu anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hali yake daktari hajaruhusu, lakini kule alikotoka napoyafikiria nasikia kumimina machozi mbele za Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu apendwe, maana ametutoa mahali ambapo mimi Make Jose singeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu anaweza tayarisha mtu usiyemjua na akasimama nawe katika hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu, nasikia kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika changamoto zote ninazozipitia, lakini kumbe Mungu anazidi kuumba moyo wake maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo fundisho limenigusa. Pastor, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba kumbe haya yote ninayoyapitia Mungu bado anang'ang'ana na mimi ya kwamba apate nafasi maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi, sitawachosha. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya yale ambayo tulimetupata kama kanisa tulipoyasikia kwa ajili ya Mama Kemasha, sitakuwa pamoja nanyi kwa ajili ya ambayo tumeyapata. Lakini yule ambaye atapata nafasi, Mungu tu apendwa awasaidie ili mkawe wa faraja kwa ajili ya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Blessing Naomi Charo. Mimi ni mgeni mahali hapa, mshiriki siku ya kwanza, ila si mgeni katika nyumba ya Bwana.
Amina.
Nimekuja huku kutembelea dada yangu Mama Ian. Yeye ni wa kwanza kwetu katika kizazi cha mama yangu na mimi ni wa mwisho. Nimemtembelea jana. Sasa kila siku nakaa huku Ukunda, lakini si mbali na hapa sana. Kila siku anasema utakuja kanisani kwetu, utakuja kanisani kwetu, nasema nitakuja, lakini leo Mungu ameruhusu na nitakuwa nikitenga wakati ili kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Asante.
Asifiwe. Majina naitwa Priscilla Ngore.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ni mzima, shukuru Mungu. Siku ya leo kama ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru tu kwa ajili ya wazee tulipoenda kule kongamano kwa wazee ile tarehe 10 kule Samburu. Tulibarikiwa tu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatulinda tukaenda vizuri na tukarudi vizuri. Kaona sijinyamazie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wazee ambao hawakuenda wakati mwingine nao wajibidishe wakaenda ili wakapate kile ambacho mimi nami nilipata. Kwa sababu kwa kuwa ilikuwa ya wazee, sitavitangaza hapa kwa sababu ilikuwa ya wazee haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipata nafasi mzee mahali kama pale unaweza kupata kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Haleluya. Barikiwa.
Mungu awabariki.